Ni matumaini yangu mzima mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Unaambiwa dunia Inamambo na kila siku linazidi kuibuka jambo jipya ambalo pengine hakuna ambaye alikuwa akitarajia jambo hilo kutokea. Sasa kijana kutoka nchini Marekani, Texas, anaitwa Waley Simpson. Yeye amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume na kumpa jina la Rowan. Kijana huyo ambaye amezaa na mpenzi wake anaitwa Stefan Gaeti anasema alifanikiwa kubadilisha jinsia zake za kiume kuwa za kike mwaka 2012 ambapo alikuwa anatamani kuwa na jinsia ya upande wa pili huo wa kike, na mwaka jana akafanikiwa kupata ujauzito ambapo yeye anasema alianza kuona dalili zote za ujauzito kama kichefuchefu, kutapika, mara tumbo likaanza kuwa kubwa kama unavyoona kwenye picha hapo wakati akiwa mjamzito. Kijana huyo alipandikizwa wakati wa kubadilishwa jinsia zake kuwa za kike, alipandikizwa pia na homoni za kike. Lakini kwa hivi sasa yeye anasema alipata shida sana mwaka jana baada ya majirani kuwa wanamsema vibaya kwa kuwa amepata ujauzito na nini, lakini anashukuru amejifungua mwanaye huyo ambaye amempa jina la Rowan, lakini amesema hatamani tena kuendelea kuwa na jinsia za kike kwa sababu alipata shida sana. Na mtoto huyo alizaliwa kwa njia ya operation hapo Texas huko nchini Marekani. Mtazamaji wa HabariKwanza, uliwahi kufikiria kwamba mwanaume anaweza kupata ujauzito? Hayo ndo mambo ya dunia ya hivi sasa. Acha maoni yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia update kila tunapokuwekea.